A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wapenzi, leo kuna jambo zito nataka niliseme. Niwaambie mashehe, niwaambie walinganiaji, kuna mambo ambayo kama hatuna ujuzi nayo basi tusiyaseme. La, tukiyasema tuhakikishe tumepita kwa wanazuoni watoaji wa fatwa ili watueleze uhakika wa jambo hilo. Hivi nimekuwa napokea simu nyingi sana kutokana na mazungumzo ya ndugu yetu mmoja aliyezungumzia swala la pete, kwamba hizi pete unazoona zinavyovaliwa, akidai kwamba zina maajabu na hizi pete zina mambo mbalimbali. Kwa mfano mimi nimevaa hii pete ya silver hapa. Mabwana, hizi pete hazina maana yoyote, labda nikwambie kweli kabisa. Pete hizi hazihusiani na chochote, si katika utajiri wala si katika umaskini. Mungu hatoi riziki kupitia pete yako, wala hakuna pete ya bahati, wala hakuna pete ya nuksi, wala hakuna pete ya bahati mbaya, wala hakuna pete yoyote. Pete hizi ni sunna tukuvaa, alivyofundisha mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata yeye Mtume alikuwa anavaa pete kama sunna. Pete ni urembo tu huu wa mkono unaoona, lakini hamna maana yoyote, isipokuwa wapo baadhi ya watu ambao wanatumikishwa na majini. Wale majini wanawatumikisha kwa kuwaambia lazima uvae pete aina fulani. Hatukatai, wapo watu hao, lakini ni aina ya ushirikina. Sio kwamba ukivaa pete eti kuna aina ya pete ambayo wewe inakufanya mambo yako yawe mazuri. Achana na iko kitu Muislamu, hakuna katika dini iko kitu. Pete hizi zinatumika, wapo majini washirikina wanatumia pete, ni kweli, wala sio uongo, lakini sio katika dini. Kwa mfano, unaweza ukamwita jini kwa njia za kishirikina, jini anaitwa shetani kwa njia za kishirikina anaitwa. Wapo watu wanaofanya hivi kuwaita majini wale washirikina. Wapo watu wanafanya hivi kuwaita majini walioasi. Wanafanya nini? Wanachukua karatasi tatu nyeupe. Hizo karatasi tatu nyeupe zinakuwa nyeupe, hazina doa hata kidogo. Wanachukua na mchanga wa baharini uliokuwa mweupe, kisha wanachukua na mayai viza mazuri yale, viza yale, wanachukua mayai 7. Alafu zile karatasi zina vitu vinaandikwa, siwezi kutaja kwa sababu kuna watu wao wanapenda hizo habari, watakwenda kufanya. Wakishaandika vile vitu na yale mayai, wanakwenda saa 7 za usiku makaburini, wanatafuta makaburi matatu, kila kaburi moja wanaweka karatasi, wanaweka na lile yai, wanaweka na mchanga. Kwa hiyo atakuwa makaburi matatu yenye karatasi tatu, yenye mayai matatu na yenye mchanga mafungu matatu. Baada hapo kuna kitu wanasema kuwaita majini wachafu walioko maeneo yale, kuwa na wahitaji nyumbani kwangu saa fulani mfike. Anarudi yule na karatasi zake nyingine 4 na mayai yake 4 yaliyobaki. Anatengeneza chumba chake, chini anaweka zulia jekundu. Anapoweka lile zulia, yale mayai na karatasi 4 anaweka pembe 4 ya nyumba yake usiku, hali ya kuwa amezima taa. Baada ya hapo kuna maneno unayasema, sitaji maneno gani, wala usinitafute, sitokutajia. Anazungumza yale maneno ndani ya masaa mawili matatu, wale mashetani wanatoka kwa sababu umewaita, wanakuja. Wakishakuja sasa, hii ni njia ya kishirikina mbaya, na ndio maana sitaji. Wakishakuja wale anaongea nao, kisha wanaambizana, nini unataka tukufanyie? Mashetani wanasema tunataka 1 2 3. Yeye atawaambia sasa, Nataka 1 2 3 nifunge mkataba na nyinyi, nifunge mkataba katika mambo 2 3, munitumikie. Wale wanaingia ahadi kwamba bwana, kila mwezi utatupa ng'ombe, kila mwezi bwana utatupa damu, kila mwezi utatupa hivi. Sasa wale katika makubaliano yale wanatengeneza pete, wanakupa pete au wanakwambia nenda katengeneze pete. Hiyo pete ndio utakuwa unaiambia maneno, si tunakuja. Wanakutoa kwa Mungu sasa, wanakupeleka kwa, unakuta mtu katengeneza pete yake, au mwingine anakwambia pete hii nimepewa na jini, mwingine pete hii nimepewa na shetani. Sasa zile pete sometime wanazovaa, wanavaa pete za kishirikina ambazo wanatumikiwa na wale mashetani. Kweli muda fulani utakuta mambo yako yananyoka, lakini shetani hana muamana. Kuna siku anakuja anadai damu, ndio unasikia mtu kachinja ng'ombe. Kuna matajiri kila mwezi wanachinja ng'ombe 10, 15. Unashangaa kwa nini wanachinja ng'ombe? Wanapeleka kwa mashetani wale. Lakini inafika mahala ndani ya mwaka anakuambia anahitaji damu ya mtu, ndipo hapo unasikia mtu mwingine anakuambia ah, yule bwana mamake kaumwa kidogo hivi hivi bwana. Unasikia mtu anamtoa ndugu yake, wengine wanafanya misukule watoto wao kwa sababu ya ahadi za kishirikina wanazokubaliana na mashetani. Hii Waislamu ni haramu. Ikiwa umevaa pete kama sunna ni halali, lakini ukivaa pete kwa sababu ya ushirikina kuwatumikia mashetani, hiyo ni haramu mutlaka. Ni waombe Waislamu, haya mambo yapo ya kishirikina, lakini hayapo katika dini ya Uislamu. Isifike mahala ukasema kwamba Uislamu ndio unatamka maneno hayo. Kama unafanya mambo yako ya kishirikina, ni wewe mwenyewe fanya na watu wako, lakini Uislamu haukubaliani na hilo. Kwa hiyo niwaombe Waislamu tukae na tulikatae hilo jambo kwamba haliko sawa, huo ni ushirikina mkubwa kabisa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cha pili kwa
Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.